Madiwani, karibuni sana kwenye kikao cha kawaida cha Baraza la Madiwani robo ya kwanza ambacho tunakifanya leo tarehe 15 Novemba mwaka huu wa 2024. Kufanyika kwa kikao hiki ni ukamilishaji wa vikao vilivyotangulia vya kamati za kudumu za halmashauri ambazo nazo zilitanguliwa na ziara ambazo kamati zote zimefanya kwa kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo ndani ya manispaa yetu ya Kinondoni iliyotekelezwa katika robo ya kwanza. Vikao vimefanya jukumu lake la kimsingi, vimetoa maoni, vimetoa ushauri na maazimio kadhaa ambayo siku ya leo wenyeviti wa kamati hizo za kudumu watapata fursa ya kuwasilisha mapendekezo ya maazimio hayo ili yaweze kuridhiwa na baadaye kuingia katika kumbukumbu za utekelezaji katika halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni. Lakini kikao hiki tunachokifanya leo, waheshimiwa madiwani, ni kikao cha kwanza cha kihistoria ambacho baada ya kukimaliza tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi ambao tutaufanya tarehe 27 mwezi huu wa 11 mwaka huu wa 2024. Na kwa kupitia hilo nichukue fursa hii kwa niaba yenu kwanza niwashukuru na niwapongeze wananchi wakazi wa manispaa ya Kinondoni kwa kujitokeza kwa wingi kwenye mitaa yetu 106 na kata zetu 20 kujiandikisha katika daftari la mpiga kura. Wilaya yetu ya Kinondoni imefanya vizuri katika yale matarajio ambayo yalikuwa yamewekwa. Zoezi la uandikishaji wapiga kura kwenye mitaa yetu lilianza tarehe 11 mwezi wa 10 na kukamilika tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2024, na jumla wapiga kura 653,323 waliandikishwa, ambayo ni sawa na asilimia 95.1 ya lengo la kuandikisha wapiga kura 687,253. Makofi tafadhali. Kwa hiyo wilaya yetu ya Kinondoni tunashukuru na tunawapongeza wananchi kwa kuonyesha mwamko wa kujitokeza. Tuliwategemea wawe 687,000 lakini wamekuwa 653,000 sawa na asilimia 95. Haya ni mafanikio makubwa na mazuri yanayoonyesha mwamko na ukuaji wa demokrasia ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni, lakini ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nimpongeze sana kupitia hili mkurugenzi pamoja na timu yake kwa kujitawanya vizuri katika zoezi la uandikishaji na kuweza kufikia malengo haya ambayo nimeyasema. Sasa tunaingia katika awamu ya pili ya mchakato wa kampeni ambazo zitaanza tarehe 20 na kuhitimishwa tarehe 26, na tarehe 27 itakuwa ni siku ya kupiga kura. Kama ambavyo wananchi walijitokeza kuandikisha, mimi kama meya kwa niaba ya waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni na watendaji wote, tunawaomba wananchi wajitokeze kwenda kupiga kura na wachague viongozi watakaoleta maendeleo ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni. Na kwa kupitia hilo tunaomba wachague viongozi bora na sio bora viongozi. Niombe vile vile waheshimiwa madiwani, twende tukaendelee kuhamasisha wananchi kwanza kwenye mikutano yetu ya kampeni ambayo tutaifanya kwa siku hizo ambazo nimezieleza, Lakini tukahakikishe tunawahamasisha wajitokeze kupiga kura, kwa sababu kujiandikisha ni swala moja, lakini kupiga kura pia ni swala jingine. Sasa haitapendeza tuwe na idadi kubwa ya wananchi waliojiandikisha au 653,000 alafu pengine wanaokwenda kupiga kura wawe chini ya 50%. Mimi matarajio yangu kama wameweza kujiandikisha 95%, basi walau wamefeli kabisa, walau tufikishe 90% ya wananchi kujitokeza kwenda kupiga kura. Baada ya maelezo hayo, naomba sasa kwa heshima na taadhima nitamke kwamba kikao chetu cha baraza robo hii ya kwanza kimefunguliwa. Waheshimiwa madiwani, karibuni sana kwenye kikao cha kawaida cha baraza la madiwani robo ya kwanza ambacho tunakifanya leo tarehe 15 Novemba mwaka huu wa 2024. Kufanyika kwa kikao hiki ni ukamilishaji wa vikao vilivyotangulia vya kamati za kudumu za halmashauri ambazo nazo zilitanguliwa na ziara ambazo kamati zote zimefanya kwa kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo ndani ya manispaa yetu ya Kinondoni iliyotekelezwa katika robo ya kwanza. Vikao vimefanya jukumu lake la kimsingi, vimetoa maoni, vimetoa ushauri na maazimio kadhaa ambayo siku ya leo wenyeviti wa kamati hizo za kudumu watapata fursa ya kuwasilisha mapendekezo ya maazimio hayo ili yaweze kuridhiwa na baadaye kuingia katika kumbukumbu za utekelezaji katika halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni. Lakini kikao hiki tunachokifanya leo, waheshimiwa madiwani, ni kikao cha kwanza cha kihistoria ambacho baada ya kukimaliza tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi ambao tutaufanya tarehe 27 mwezi huu wa 11 mwaka huu wa 2024. Na kwa kupitia hilo nichukue fursa hii kwa niaba yenu kwanza niwashukuru na niwapongeze wananchi wakazi wa manispaa ya Kinondoni kwa kujitokeza kwa wingi kwenye mitaa yetu 106 na kata zetu 20 kujiandikisha katika daftari la mpiga kura.
Kwanza kumpongeza mkurugenzi wetu,
Wilaya yetu ya Kinondoni imefanya vizuri katika yale matarajio ambayo yalikuwa yamewekwa. Zoezi la uandikishaji wapiga kura kwenye mitaa yetu lilianza tarehe 11 mwezi wa 10 na kukamilika tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2024.
waheshimiwa wenyeviti wa kamati.
Na jumla wapiga kura 653,323 waliandikishwa, ambayo ni sawa na asilimia 95.1 ya lengo la kuandikisha wapiga kura 687,253. Makofi tafadhali. Kwa hiyo wilaya yetu ya Kinondoni tunashukuru na tunawapongeza wananchi kwa kuonyesha mwamko wa kujitokeza. Tuliwategemea wawe 687,000 lakini wamekuwa 653,000 sawa na asilimia 95. Haya ni mafanikio makubwa na mazuri yanayoonyesha mwamko na ukuaji wa demokrasia ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni, lakini ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nimpongeze sana kupitia hili mkurugenzi pamoja na timu yake kwa kujitawanya vizuri katika zoezi la uandikishaji na kuweza kufikia malengo haya ambayo nimeyasema. Sasa tunaingia katika awamu ya pili ya mchakato wa kampeni ambazo zitaanza tarehe 20 na kuhitimishwa tarehe 26, na tarehe 27 itakuwa ni siku ya kupiga kura. Kama ambavyo wananchi walijitokeza kuandikisha, mimi kama meya kwa niaba ya waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni na watendaji wote, tunawaomba wananchi wajitokeze kwenda kupiga kura na wachague viongozi watakaoleta maendeleo ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni. Na kwa kupitia hilo tunaomba wachague viongozi bora na sio bora viongozi. Niombe vile vile waheshimiwa madiwani, twende tukaendelee kuhamasisha wananchi kwanza kwenye mikutano yetu ya kampeni ambayo tutaifanya kwa siku hizo ambazo nimezieleza, lakini tukahakikishe tunawahamasisha wajitokeze kupiga kura, kwa sababu kujiandikisha ni swala moja, lakini kupiga kura pia ni swala jingine. Sasa haitapendeza tuwe na idadi kubwa ya wananchi waliojiandikisha au 653,000, alafu pengine wanaokwenda kupiga kura wawe chini ya 50%. Mimi matarajio yangu kama wameweza kujiandikisha 95%, basi walau wamefeli kabisa, walau tufikishe 90% ya wananchi kujitokeza kwenda kupiga kura. Baada ya maelezo hayo, naomba sasa kwa heshima na taadhima nitamke kwamba kikao chetu cha baraza robo hii ya kwanza kimefunguliwa.
Kwa upande wa kamati yetu ya kudhibiti ukimwi, kwanza tukumbuke tunaelekea kwenye siku ya ukimwi duniani, tunaendelea na maandalizi mbalimbali, lakini niwahakikishie waheshimiwa kwamba kamati ya kudhibiti ukimwi imeendelea kufanya kazi nzuri chini ya mwenyekiti wake Michael Urio ambaye ndio naibu meya wa manispaa ya Kinondoni, lakini na wajumbe wangu ambao wamekuwa wakinisaidia kazi kwa ukaribu sana. Niwapongeze, niwaombe wadau wote, taasisi zote zinazodili na ukimwi katika wilaya ya Kinondoni, tuendelee kuhamasisha na kudhibiti maambukizi dhidi ya ukimwi, hasa tukizingatia zile 95 ngapi? Tatu kuelekea 2030. Tunatamani Kinondoni iwe ni miongoni mwa wilaya ambazo tutamiti vigezo vya zile 95 tatu, ili tukifikia 2030 tusiwe na maambukizi na wale wote wenye maambukizi ya VVU waweze kuwa wanapata huduma sahihi. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwenye upande wa kamati ya kudhibiti ukimwi tumekuwa na maazimio mawili. Tumeendelea kupambana na kudhibiti maambukizi dhidi ya ukimwi, lakini tumekuwa na maazimio mawili. Azimio la kwanza ni kuhakikisha manispaa yetu ya manispaa ya Kinondoni tunatekeleza tamko ama waraka wa serikali wa kupambana dhidi ya maambukizi ya ukimwi, kuhakikisha kila mradi wa ujenzi unaotekelezeka katika wilaya yetu kwamba mkandarasi anayepewa basi aweze kutoa taasisi moja inayotokana na manispaa yetu ama taasisi inayotokana na kutoa elimu ya maambukizi ama kudhibiti virusi vya ukimwi katika wilaya yetu, kama sio Tanzania nzima, tuweze kutenga au waweze kutenga 0.5% mpaka 1% katika bajeti ya mradi husika, ili waweze kuwalipa na elimu hii iweze kutolewa kwenye miradi yetu. Kwa hiyo nimuombe mkurugenzi kamati yetu, hata miradi ambayo tunatekeleza sisi manispaa basi ilizingatiwe, ofisi ya manunuzi izingatie kwamba tunatenga 0.5% mpaka asilimia Moja katika kutekeleza waraka huu ama maelekezo haya kutoka serikalini. Lakini mheshimiwa, nitumie nafasi hii kuwaomba Watanzania hasa wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tuendelee kuhamasishana dhidi ya kudhibiti ukimwi na maambukizi kupitia vituo vyetu vya serikali, zahanati zetu, vituo vya afya, lakini pia tuendelee kuhimizana kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Tumekuwa na matukio mengi kwenye shule zetu, tumekuwa na matukio kwenye jamii. Niwaombe wazazi waendelee kushirikiana na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan yenye nia njema. Mheshimiwa, kuna watu wananihujumu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuendelee. Nimalize. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa, pamoja na haya niliyoyasema, naomba nitumie nafasi hii pia kuwasilisha taarifa iliyoko kwenye kablasha letu, taarifa ya kamati ya fedha ambayo kwa kweli kwenye awamu hii ya kwanza, robo ya kwanza, kamati hii ikiongozwa na wewe Mheshimiwa Mstahiki Meya na katibu wako. Hiyo ni kengele ya taarifa ya kwanza au ya pili? Ya kwanza ndo naanza sasa taarifa ya pili. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwenye kamati yetu ya uongozi na fedha ukiiongoza wewe na mkurugenzi wetu Hanifa Suleiman, mmekuwa mkifanya kazi nzuri. Tumekuwa na miradi mingi ikiwemo miradi ya elimu ambayo ndio kipaumbele chetu kwa mwaka huu. Niwaombe waheshimiwa madiwani, miradi hii tuendelee kuisimamia tukiwa tumepata mfano mzuri kutoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Rais, waziri wetu mkuu, mkuu wetu wa mkoa ambao wamekuwa wakifanya ziara mpaka wakati mwingine Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametuonyesha mpaka wakati mwingine anafanya ziara usiku na mchana. Niwaombe waheshimiwa madiwani, manispaa yetu inatekeleza miradi mingi sana. Kwenye bajeti yetu ya mwaka huu ya bilioni zaidi ya bilioni 70 kuelekea bilioni 75, tumekuwa tukitekeleza miradi kila kata, hasa miradi ya elimu. Niwaombe waheshimiwa madiwani waendelee kuipitia miradi hii, msipuuze miradi ambayo inatekelezwa katika maeneo yetu. Tutakuwa tunawasaidia ama tunamsaidia Mheshimiwa Rais katika kutekeleza ilani ya CCM 2025 kuelekea uchaguzi wa mwakani. Lakini niwaombe sana watendaji wapokee ziara hizi za waheshimiwa madiwani, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa mstahiki meya na mkurugenzi na naibu meya, kama ni ziara ambazo zinatusaidia kutekeleza majukumu yetu na kumsaidia Mheshimiwa Rais kufikia malengo walioiweka. Kwa hiyo mimi mheshimiwa, nimekuwa mfano, nimefanya ziara kata ya Tandale, Mheshimiwa Chief atakuwa shahidi, na ziara ile imekuwa imeleta matunda. Na niwahakikishie waheshimiwa madiwani wale ambao wamekuwa wakinisumbua na kuulizia ziara kwenye kata zao, nitakuja. Na juzi niliwaomba, jana niliwaomba waheshimiwa watendaji waendelee kutupokea. Lengo ni kuendelea kujenga nia ile ya Mheshimiwa Rais ya kutekeleza miradi kwa kiwango cha standard gauge. Songoro hoye! Na ya kujenga Katika kuendeleza gurudumu la utekelezaji wa ilani yetu ya uchaguzi 2025. Nianze na swali la ndugu yangu Mohamed Mohamed kutoka kata, diwani wa kata ya Makumbusho. Ameomba ama ombi lake kubwa ni kuondoa mashine ambazo zinagawa kondom katika eneo la kata yake, ambalo eneo halmashauri ikiongozwa na ndugu yangu Songoro Mnyonge iliweza kuondoa dangulo hilo. Kwanza nitumie nafasi hii kumpongeza Songoro Mnyonge, meya wetu, na mkuu wa wilaya na kamati kuhakikisha wameondosha dangulo ambalo lilikuwa linahamasisha ngono zembe na zile ambazo ni salama katika eneo husika. Nikupongeze sana Mheshimiwa Mstahiki Meya. Lakini pia nimwambie ndugu yangu Mohamed Mohamed, diwani wa kata ya Makumbusho, mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi ni vita na sisi tutaendelea kupambana na vita hiyo. Ni kweli tumeondosha dangulo eneo lile, lakini hatuwezi kuondosha mashine zile kwa sababu bado kuna wananchi wanaendelea kulinda maisha yao au kulinda afya zao kutumia mashine ambazo zimewekwa kule kwa ajili ya kujilinda na dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo niombe na nimuombe Mheshimiwa diwani aendelee kutoa huduma, aendelee kutoa huduma ya kuelimisha watu. Endapo tutabaini mashine zile hazitumiki kabisa, tutakwenda kuziondoa na kupeleka mahala ambapo kuna uhitaji na zinatumika mashine hizo. Lakini kwa kuwa takwimu zinatuonyesha kwamba mashine zile zinatumika na tumekuwa tukiendelea kuweka kondom kwenye mashine zile, basi tuendelee kuhamasisha wananchi wajilinde na kuhamasisha wananchi waendelee kupata elimu ya kudhibiti ukimwi. Mheshimiwa Mstahiki Meya, jambo la pili lilikuwa ni kutoka kwa ndugu yetu Obama, na hili linagusa kamati ya fedha, na mwenyekiti wa kamati ya fedha upo, mkurugenzi yupo. Nafahamu tunazo mashine ambazo tuliagiza seti nzima za kutengeneza barabara kwa maana ya greda letu, excavator pamoja na mashine nyingine. Najua baadhi ya mashine zimeshafika, moja ya mashine hazijafika, lakini tunaendelea kuhimiza na kamati ya fedha imeendelea kuhimiza management chini ya mkurugenzi wake kwamba tuweze kupata mashine hizo haraka, kwa sababu nafahamu wananchi wana uhitaji mkubwa wa mashine hizi kwa ajili ya kufix barabara zetu, hasa jimbo la Kawe, lakini pia jimbo la Kinondoni kwenye mito yetu wananchi wameendelea kuwa na uhitaji mkubwa wa excavator kwa ajili ya kusafisha mito yetu ambayo imekuwa ikisababisha madhara kipindi cha mvua. Kwa hiyo naamini mkurugenzi atajazia ama wataalamu watajazia, lakini fedha zilitengwa na fedha zipo kwa ajili ya kazi hiyo. Tunasubiria kwa ajili ya ukamilishaji wa uwasilishaji wa vifaa hivi.